Amesema ni vyema kwa viongozi hao kuzidisha kasi ya uwajibikaji ili kuongeza viwango vya ukusanyaji wa mapato kupitia baraza la manispaa pamoja na kutoa huduma bora kwa wananchi. Akifungua mafunzo ya mkakati wa ugatuzi wa madaraka na utekelezaji wake kwa watendaji wa ofisi ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, amesema lengo la mpango huo ni kuharakisha utaratibu wa utendaji kwa wananchi ili kufikia lengo la serikali la kupunguza umasikini.
Na naamini kabla ya mwezi wa Julai, kwa sababu kwa mwelekeo wetu mageuzi haya ya serikali za mitaa yataanza utekelezaji wake rasmi mwezi Julai mwaka 2017. Na kwa sababu yataanza mwezi Julai mwaka 2017, maana yake tunapaswa kuwa kabla ya kufika Julai hiyo tuwe tumeshaunda sekretarieti za mikoa na hatimaye tuanze kusimamia kwa vitendo suala la serikali za mitaa.
Mafunzo hayo yaliongozwa na mkufunzi ndugu Abdurrahmani Mnoga ambaye alielezea umuhimu wa kuanzishwa kwa serikali za mitaa Zanzibar.
Mikoa inafanya kazi yake mwendo mdundo, wanajua wenyewe kuwajibika, serikali za mitaa zinafanya kazi yake za kila mtu, lakini utendaji haukuwa mzuri. Huo ndio taarifa za kitaalamu na ukweli ambao sisi tunafahamu.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.